KTN. Karibu sana. Tunazo taarifa tele ambazo tumekuandalia toka tunaelekea mahakamani baadaye kuweza kuandama kuangalia kile ambacho kinaendelea katika kesi inayofungamana na yale mauti ya Baby Pendo. Je, kipi kinazungumzwa katika mahakama hiyo? Mwenzangu Catherine Muraget yuko kule. Vile vile tutaelekea katika mahakama za Kibera kuweza kujua kinachojiri pia katika mahakama ile ambapo pale Wairimu Cohen yuko kule kulingana na ile kesi ambapo wiki jana alikuwa afunguliwe kesi ya mauaji ya aliyekuwa mumewe marehemu Tob Cohen. Tunazo taarifa hizo tunazifuatilia na taarifa nyinginezo nyingi tu ambazo tumekuandalia asubuhi hii. Karibu, naitwa Yeri. Tuangazie taarifa hii kwanza, ambapo kuingia kwa ghafla kwa wagonjwa katika ofisi za Wizara ya Afya kutoka Hospitali ya Kitaifa ya Kenyatta Jumatano ya tarehe 15 mwezi wa Januari mwaka 2025 kulidhihirisha wazi hali ya kufadhaika na masaibu ya maelfu ya Wakenya ambao wamekuwa wakitafuta huduma za matibabu chini ya bima ya mpya ya afya ya SHA. Kukatika kwa mara kwa mara kwa mfumo wa ucheleweshaji wa kuidhinishwa kwa huduma ni baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikizunguka katika utekelezaji wa mpango huo wa afya, hali ambayo imepelekea wagonjwa wanaotafuta matibabu katika hospitali mbalimbali nchini wakihangaika. Hali imekuwa ngumu kwa wagonjwa wanaotafuta huduma za nje, kwani wamelazimishwa kutoa pesa zao mfukoni ili kugharamia matibabu yao. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa alizuru hospitali tofauti ikiwemo ile ya kitaifa ya Kenyatta na Mama Lucy na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tangu kuanza rasmi kwa bima mpya ya afya ya SHA mnamo tarehe mosi mwezi wa 10 mwaka wa 2024, hali haijakuwa ya kawaida, kwani Wakenya wengi wameibua hisia zao kutokana na changamoto ambazo zimekumba mfumo huo unaowahangaisha wengi. Katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta tunakutana na Monica Wangaru kutoka Mwiki jijini Nairobi, ambaye hospitali hiyo imekuwa nyumba yake ya pili, kwani yeye hutafuta huduma za matibabu katika hospitali hiyo karibu kila siku ili kudhibiti hali yake ya autoimmune kwa miaka 3 sasa. Alitoa wito kwa serikali kuimarisha huduma za SHA, akielezea masaibu ambayo wagonjwa wengi wanayapitia, akiwemo yeye pia kutokana na kufeli kwa mitambo ya bima hiyo, wengi wao wakilazimika kuongezea siku zao hospitalini humo licha ya kuruhusiwa kutoka.
You cannot torture us and we are sick. Stop torturing us. We are sick. We need good mind. When we come for the clinic, we need to sound mind. Tukikuja kulipa e-Citizen ikuwe through. Tukilipa kwa SHA ikuwe through. Na SHA improve. Because you cannot tell us you change SHA from NHIF. And when you have changed SHA from NHIF, it is still doing the shortage job the NHIF used to do.
Ingawa waziri wa afya Deborah Barasa aliomba radhi kutokana na kufeli kwa mfumo huo ambao ulidumu kwa siku kadhaa, mamlaka ya afya ya SHA kutozungumzia jambo hilo kwaibua maswali kuhusu kujitolea kwao katika kutoa huduma za afya kwa Wakenya.
We want to really apologize on behalf of the ministry for the challenges that our patients faced. As we had said earlier, this government is a people-centric approach. We take patients' concerns seriously, and we are going to address them, robustly, and there will be team intervention even as we address them. So we have an open door policy. If you have any questions or concerns, feel free to consult. We have been able to identify the patients that had come in to the ministry. We are engaging to see how we can improve again their services later on in future. And some of them they've been able to come back and the services have been provided, and we will have even testimonials from the same.
Monica alielezea kuwa bima ya SHA haijakuwa ikimlipia huduma zake za kliniki, hali ambayo imemfanya kujilipia huduma hizo, akisema kuwa ni ngumu kwake kwani maisha yake yanategemea huduma hizo, akidai wagonjwa wa autoimmune wamesahaulika ili hali wanategemea madawa ambayo bei yake ni ghali.
On my case, I had to pay some cash. Also, sir, is not paying for our clinics. On my story, I have 4 clinics, which I'm supposed to attend. But SHA cannot pay for me because it cannot pay for my medicine, it cannot pay for my clinic, it cannot pay for my laboratory. So We are asking this government to improve SHA because you deleted NHIF. Now we need SHA which is improved.
Monica alisema kuwa kuna mwanamke katika hospitali ya Kenyatta, wadi ya GFD, kwa jina Margaret Nduku, ambaye amelazwa kwa mwaka mmoja sasa. Yafaa aende nyumbani, lakini kuondoka kwake ni sharti aende na mitambo ya oksijeni ambayo SHA haiwezi gharamia na pia Nduku hawezi kulipia kwani ni ghali mno. Hali iliyompelekea yeye kubaki hospitalini hadi sasa, akitoa wito kwa serikali na Wizara ya Afya kuingilia ili kusaidia huyu mama.
This woman, she have paid SHA, lakini SHA daktari anasema she need an oxygen concentration.